Ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Kuokoka sio ushamba, kuokoka sio ujinga, Yesu anakupenda wewe. Kutubu sio ushamba, kuacha dhambi sio ujinga, Yesu anakupenda.
Chukua na sisi hapo basi.
Usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Yesu anakupenda mtu wa Bonyokwa. Yesu ana mpango mzuri wa maisha yako. Yesu anakuwazia mema. Yesu amekupenda, ndio maana amekuacha ningali hai leo. Kimbilia leo jioni ya leo, kimbia kwa Yesu. Yesu anakupenda mtu wa Bonyokwa. Haleluya.
Siku ya kwanza ya mkutano wetu, niombe tu nikushawishi kuambia jambo moja ya kwamba leo ni muda mzuri wa kupanda mbegu. Sema muda mzuri wa kupanda mbegu. Haleluya. Waswahili wanasema mvua za kwanza kwanza ndizo za kupandia mbegu.
Nini?
Sema amen.
Fika.
Wangapi leo wanasema tunataka tumtolee Bwana sadaka nzuri kwa ajili ya mkutano mzuri ambao Bwana ametuletea katika viwanja hivi karibu na shule ya msingi Bonyokwa?
Zile kule hazilii. Zile mbili zimekata.
Hebu niongezee makofi na vigelegele, na niombe wale maashazi muweze kusogea hapa mbele ili mnapokwenda kutoza sadaka basi mko vizuri na mtambulikane. Sema amen.
Kama vipi tuongeze zile midi zetu labda ile au tuweke video.
Wale maashas mnaweza mkakimbia, bado vijana, mbona mnakuwa kama wazee wazee?
Midi hamna.
Asante sana. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Asante kabisa maashas wetu, unaweza kuona namna walivyopendeza. Sema amen. Wamependeza na cheche na chenji zina watu wanakufa. Ni vizuri upande kwa Bwana. Bwana aweza kukurehemu, Bwana aweza kukutetea. Shika sadaka yako mkononi mwako. Baba, katika jina la Yesu, peke yako unastahili Bwana, peke yako unatenda maajabu. Angalia michari nyingine tena ambayo Bwana makutano haya yamekutanika Bwana, lakini hawajakutanika mikono mitupu, wanazo sadaka mikononi mwao. Baba, naomba watendee mema wanapokwenda kutoa sadaka kwa ajili ya mkutano huu wa Bwana, naomba watendee mema katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Kila atakayetoa Bwana asikae kupungukiwa, bali baraka zako zikawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Katikati yetu tunaye mwimbaji mzuri na mwimbaji mkubwa, yeye anaimba live. Sema amen. Tunaye mzee wetu Chandalo, atakwenda kuimba live, atakwenda kupiga kwa njia ya zeze. Kama hujawahi kuona zeze, njoo katikati ya mkutano huu utaona zeze namna linavyochakazwa. Sema amen. Karibu mzee wetu, uwashe moto. Haleluya, haleluya. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Haleluya.
Ongeza makofi na vigelegele. Aha. Unanikumbusha mbali mzee wangu. Miaka ile. Mzee na maiki yake. Nikupe maiki mzee?
Sina hela. Sina hela.
Yaani nilikuwa najua maiki zako zinaunganishwa moja kwa moja. Jambo ya mzee. Hebu niongezee makofi na vigelegele. Kwa Yesu kuna ustadi mkubwa sana. Aha. Yes, kweli kweli. DJ unakuwa unapiga kawimbo kadogo kadogo, mzee akiwa na anapiga vitu vyake hapa. Ongeza tena makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Hii inaitwa technology. Hey. Ongeza makofi na vigelegele. Baba, inachakazwa hilo gitaa, sio mchezo. Wewe ambaye hujawahi kuona zeze linachakazwa, njoo uone. Moto umewaka, moto umewaka. Sema amen.
Shikie mic aimbe.
Enyi watu wa Mungu, enyi watu wa Mungu, mbona munahangaika tena munababaika? Mwaminini Mwokozi huyo aliyeteseka, huyo aliyeteseka pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Enyi wanawake, enyi wanawake, nyie ni jeshi kubwa, ninyi ni jeshi kubwa kwa kumwamini Yesu, kwa kumwamini Yesu, ninyi ni jeshi kubwa. Nanyi wanaume, nanyi wanaume, hamuwezi kusahaulika, hamuwezi kusahaulika, ninyi ni vichwa vya nyumba.
Swali.
Nanyi wanadamu, nanyi wanadamu, mbona munateseka, mbona munateseka katika madhambi hayo? Wepukeni shetani, ukamwamini Yesu, huyo aliyezaliwa ndiye Mwokozi wetu, ndiye Mwokozi wetu. Wanadamu, Wanawake, hebu shangilieni, enyi shangilieni, maana mumekombolewa, maana mumekombolewa. Shetani umeze wende, watu wa Mungu wameshapona. Yesu ameteswa kwa ajili yao.
Natamani nione vitambaa, nione majani, nione shangwe na vigelegele kwa Yesu. Unaweza kuwachukua huko tena tuone shangwe huko. Watu wako Marekani, wako Indonesia, wako Canada, wako Kenya, wanafuatilia mkutano huu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Wanatamani kuona tabasamu la watu. Watu wa Bonyokwa walione tabasamu lako. Sema amen. Sema amen. Kama tuna watu hapa hatuna wachawi jamani, tunajua tuna furaha. Kama wewe sio mchawi, tunaamini una furaha hapa. Sema amen. Basi mpigie Yesu makofi aliyeumba mbingu na nchi, akaweka vitu vyote kwa namna yake. Sema amen. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, man from America, man from Canada, from Kenya, from Uganda, from Tanzania. We are here. Tupo hapa maeneo ya Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Segerea Bonyokwa. Ni mkutano wa Injili ambao unaanza siku ya leo, siku ya kwanza, na tunamshukuru Mungu tumeanza salama. Tumesafiri kutoka maeneo mbali, lakini Mungu ametufikisha salama. Sema amen. Sema amen. Tulikuwepo pale Tabora, nilikuwepo kwa wiki mbili, nimekuwa na mikutano miwili pale, wiki ya kwanza na ya pili. Baada ya hapo so nimerudi nyumbani nikakaa siku tatu tu. Baada ya hapo nikaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Tumemuona Mungu kule. Sema amen. Tumemuona Mungu sana. Tumemuona Mungu.
Na wachawi. Mwambie hivi, kuna vifo vya kutengenezwa na wachawi. Lazima wiki hii kila aliyetengeneza kifo juu yako, badala ya kufa wewe, anakufa mwenyewe. Sema amen. Sisemi tena, ukampigia Yesu makofi mazuri. Wewe ambaye upige makofi wanakuzika wewe. Sema amen. Wanafikiri wachawi mchezo. Anasema kwa maana watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, hapana asemaye rudisha. Na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kurudisha. Ninatamka leo, wiki hii, kila aliyechukua nafsi yako, alichukua nyota yako, alichukua ufahamu wako, amechukua watoto wako, amezuia usizae, lazima ukapokee mtoto wako. Sema amina tena. Aliyezuia ya kwamba hautaolewa wiki hii, lazima ukaolewe. Tunaiona ndoa, unaenda kuvaa shera. Sema amen. Huyu anaipiga drums amezeeka au ameenda wapi? Ame expire. Wewe njoo hapa, unashangaa nini? Linda rapasaka, nitakuombea. Njoo ushike hapa drums, zimekuja hapa kushangaa kuota jua. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako moto umewaka. Mwambie tena moto umewaka na hakuna wa kuuzimisha. Sema amen. Sema amina tena. Nilifika mahali fulani mwezi wa 5, nilikuwa na mkutano pale Kazuramimba, mkutano uliotikisa kijiji kizima. Ilikuwepo mikutano mitatu, lakini mkutano huu ambao tulikuwepo pale kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ulitikisa kijiji, watu mpaka mkutano wa CPCT, watu wanatoka kwenye mkutano wa CPCT wanakuja kwenye mkutano wa Kajamaa, wakifika wanakaangalia ni karefu kwenda chini, halafu ni kafupi kwenda juu. Haya. Sikiliza. Sikiliza. Mama mmoja amekuja kwenye mkutano, anasema nilisikia sauti inaniambia nenda kwenye mkutano ule kule ndio kuna majibu yako. Mwambie jirani yako majibu yako yako hapa. Yule mama akaja, nimehubiri pale, anasema alidhani atakuta ni jamaa lina kichwa kikubwa kama papai, kumbe kajamaa kana kichwa kama miringi. Alifikiri atakuta ni jamaa lina tumbo kubwa, kama manager wa TRA. Sikiliza, mbingu haziangalii tumbo, haziangalii kichwa. Roho, mbingu zinaangalia nguvu ya Mungu iliyokaa ndani yako, zinaangalia ule upako uliotiwa mafuta na Yesu Kristo. Sema amen. Sikiliza kilichotokea. Yule mama alifika anakaa chini ya mti kama kule, akasema kumbe nimepotea njia hapa. Nilijua kabisa ninakuta lijamani kubwa, bonge la mkutano kweli, vyombo vya milioni 30 ndio tulikuwa tunavizindua, vyombo vya milioni 30 ndio nilikuwa navizindua siku hiyo kwenye huo mkutano. Na nyewe nitawapiga mchenya, ole wenu ikae na katakata. Na ndio maana napendaga maiki zangu kwa sababu huwaga hazizimiki. Nyewe hizi betri zenu zenyewe zime expire za 200 200. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri, sema ehe. Sema kumekucha. Mpaka kieleweke hapa. Sikiliza sasa. Yule mama akakaa pale, wakati amekaa chini ya mti, lakini akasema, anashuhudia mwenyewe anasema, lakini nilipokuwa nikisikia maneno anayoyatoa, yale maneno yana kilo kuliko hata umri wake. Ushawahi kuona maneno yana uzito mkubwa kuliko mhubiri? Alafu bahati mbaya wameniwekea limeza likubwa, ingia pale YouTube utaona limeza likubwa la kioo liko hapa, jukwaa kubwa zaidi ya hili, lakini limeza linafika hapa, kakisimama kamhubiri kanaonekana pua tu. Nikawa hata sisimami kwenye ile meza, inabidi nitoke nije nisimame huku ili wanione vizuri. Sikia kilichotokea, mwambie sikiza sasa. Sikia, muda ule wa maombezi nikaita watu waje mbele, yeye akagoma. Ana presha, ana uvimbe, ana matatizo ya kila aina, lakini akasema aka kamhubiri katanisaidia nini? Naomba maiki ambayo ina betri mpya. Na kama mmeshindwa niwape hela nikanunue mwenyewe. Sawa eh? Kama mmeshindwa betri mpya na betri za mhubiri, huwa nasema mimi nikifika sinaga simile, nikiwa jukwaani hapo ukizubana kulamba makofi. Yaani nikiwa jukwaani sinaga mchezo. Sema amen. Hii ni vita kama vita nyingine. Sema amina tena. Sema amina tena. Sikiliza. Sikiliza. Na waga nawaambia nikifika huwa nawaambia kama beti hamna basi ninunue za kwangu. Maana maiki yangu inajitosheleza. Sema amen. Usiseme amina na wewe au umechukia. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, nilipoita watu waje mbele kuombewa, yeye akabaki chini ya mti. Kuna mawe, kuna matofali ya kuchomwa yako pale, akakaa anasubiri, anasema awaombee tu hao wenye matatizo, lakini mimi ili tatizo langu. Yaani kuna watu wamejibatiza matatizo kwamba hili ni tatizo, ili tatizo langu hawezi kuliondoa. Yeye anadhani kwamba Majaliwa aka kaumri kamwili kake ndo kaenda kutoa kansa, kaenda kuondoa uvimbe, kaenda kuondoa pressure. Hapana, aliyeko ndani ya Majaliwa ni mkuu kuliko Majaliwa. Sikiliza. Sikiliza. Wakati amekaa pale nikawa nawaombea watu, nikaanza nikasikia sauti inaniambia watapikishe, kuna watu wamelishwa vitu. Wakati natamka anza kutapika, wale waliolishwa vitu vya kichawi tapika. Yule mama amekaa kule kule, nguvu ilimkuta, alianza kutapika mpaka akakojoa pale pale. Hajasikia. Mwambie hivi, yule mama alitapika mpaka akakojoa, anapiga mpaka akakojoa pale pale. Wanaenda kumbeba na wengine waliolipuka mapepo wanapeleka huko ndani. Yule mama hajitambui. Kesho yake ndo anakuja kusimama madhabahuni, anatoa ushuhuda, anasema aisee, wala sikuamini. Aka kajamaa aka karefu kwenda chini, halafu ni kafupi kwenda juu. Ninakwambia jioni leo, usimwangalie Majaliwa, muangalie aliyoko ndani ya Majaliwa. Anaweza kuondoa kansa, anaondoa ukimwi, anaondoa magonjwa, presha, uvimbe ulioko ndani yako. Wiki hii lazima uondoke. Sema amen. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Biblia inasema lakini watu hawa, kitabu cha Isaya 42:22 amesema pale, mnaweza mkampelekea maiki anayesoma ili tuende vizuri. Tunapiga hapa hapo tunamaliza, nitajitambulisha wiki ijayo. Sema amen. Kwani lazima mpaka unijue? Sikiliza, inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, Kuna watu wanatembea ni misukule. Nimekuambia ingia Davistar Mata Media, ingia Promova TV, ingia Resha TV, utanipata. Andika Ustadhi Majaliwa, utanipata pale. Sema amen.
Amina.
Usiseme amina. Lakini channel yangu inaitwa Steven Majaliwa. Andika Steven usikosee. Wangapi wanamkumbuka Kanumba? Nyosha namna hii. Wangapi wanamkumbuka Steven Kanumba? Sasa ile Steven ndio mmeizoea. Sasa andikeni ile ile ndio inapatikana YouTube. Andika Steven yenye A, Steven. Steven Majaliwa. Sema amen.
Amina.
Utanipata YouTube. Hapo utakutana na mahubiri mbalimbali, mikutano ambayo tumemaliza kufanya, mikutano ya hapa hapa Dar es Salaam, nilipokuwa Tabata, nilipokuwa maeneo mbalimbali, nilipokuwa Burundi, Kenya, wapi, utaikuta huko. Sema amen.
Amina.
Usiseme amina tena.
Amina. Amina.
Usiseme amina tena wewe mama fulani. Kama una ilizi, hebu nyoosha mkono namna hii. Yule mama ngoja. Endelea kunyoosha. Kuna yule mama fulani ana hirizi mkono huu. Ndio maana amenyoosha mkono mmoja. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi tena mengine mazuri.
Amen.
Hayo makofi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Inasemaje? Aha.
Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, katika mashimo, wamefichwa.
Linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa. Wamenaswa wapi? Aha. Wamefichwa. Kuna watu wamefichwa ndani kwenye vyumba pale pale Mlyankulu. Ile msukule aliponaswa akatoa siri zote, akasema hivi, bosi wetu, mimi nilikuwa Mbeya, huyu kijana alikuwa Mbeya. Alikuwa Mbeya. Akasema alikuja kule Tabora kufanya kazi kwa bosi za kuchunga ng'ombe. Alipofika pale, yule bosi siku moja wakagombana na wafanyakazi yule kijana. Walipogombana, yule bosi kwa sababu ana hasira akasema huyu kijana ni wa kuchukua msukule, akambadilisha akawa msukule. Anasema kule kwao wakasema, wakapeleka maiti wakazika, wakajua wamemzika huyu kijana kule Mbeya, kumbe wamezika mgomba wa ndizi. Yeye amebaki ndani kwa bosi, na anasema tuko wengi. Sema tuko wengi.
Tuko wengi.
Suseme tena. Nyie kina nani? Anasema wako wengi. Kina nani hawa? Misukule. Hawa ni misukule. Anasema tuko zaidi ya 100 tumefungiwa kwenye chumba, wengine tunachunga, wanachunga mbuzi, wanachunga nani, ng'ombe. Huyu bosi ana ng'ombe, ana magari, ana nyumba, amejenga nyumba kila kona, ila hajanunua gari tu, lakini ni bosi, ana ng'ombe zaidi ya 1000, alafu kila ng'ombe ina msukule mmoja anaswaga. Wanasema wakiswaga wanachunga, wakimaliza wakati wanarudi kwenye zizi, wao wanaona ni ng'ombe zinarudi kwenye zizi, lakini nyuma yake kuna msukule. Wanaingia kwenye zizi ng'ombe, na wao wanaingia kwenye zizi lao. Wanasema tunalishwa vitu vya ajabu, tunakula unga, tunakula vitu vya ajabu, tumevalishwa misempele, maisha magumu. Anasema huyu bosi alimchukua hadi baba yake mzazi, mpaka sasa hivi ni mzee, yuko kule tunaye. Sasa sikiliza, kilitokea hicho kwa sababu gani? Walikuwa wametumwa kuja kumchukua mke mama mmoja ambaye anaitwa Metrida. Huyo mama mme wake alikufa mwaka jana kwa ajali ya kutengenezwa. Sema ajali ya kutengenezwa.
Ajali ya kutengenezwa.
Ndio maana nimekuambia kuna vifo vya kufanyaje? Vya kutengenezwa. Wakasema tulimtengenezea ajali kwa sababu huyu mama anaomba, lakini mme wake alikuwa hajaokoka, amejiingiza kwenye maagano ya uganga, anafuatilia masuala ya uganga. Huyu mke wake